Guys, hi my people, coming live from Coach. Na leo ukiangalia hapa nimekutana na manzi wa Coach kwa mara ya pili.
So guys, ni manzi wa Coach. Leo tulikuwa tunafua Uhuru Bag kama kawaida, but tulikuwa tunafua na maji ya Nairobi River. Hiyo maji kwangi safi juu ni maji yenye watu wanamwaganga hapo choo nini, but anyway tushazoea kazi.
Mambo mami, Unaendelea aje?
Poa sana. Niko poa, wewe unaendeleaje?
Naendelea poa. Life inakupelekaje?
Inanipeleka fiti.
Yes. So guys, last nikimtembelea tuliongea naye kama msichana kwa msichana, akanielezea amemaliza form 4 na pia angetamani.
We, hii sasa ndiyo Obina alikuwa anaongelelea. Hii sasa ndio ile Obina alikuwa anaongelelea. Demu wa Facebook amejitolea kusaidia yule msichana. Yeah, as you have heard from the video. Yule msichana alikuwa akiosha zile Uhuru bags pale kwa Nairobi River. Huyu msichana naye anakaa tu kama huyo demu wa Facebook. Anakaa chap chap, anakaa hard working. Ya, lakini alikuwa hajapata kushikwa mkono na mtu. So you guys, sijui kama mnakumbuka ule wakati Obina alikuwa anaulizwa mbona uliachana na show ya udaku. Udaku ama ni umbea? Show ya umbea na demu wa Facebook ulimaanisha nini na penye tulikuwa tunabambika nini nini. Kitu chenye Obina alijibu watu ni kwamba niliachana na ile show kwa sababu nilikuwa ninamshika mkono yeye, na wakati umefika nishike mkono watu wengine. Ndio kidogo kidogo tukaona Zabe imekuja na Katelo. So saizi wanafanya show na Katelo na pia akachukua Pamela pale kama helper wao kwa safusafu vinywaji pale nini nini. Yeah, so alizungumzia akasema nilishika mkono demu wa Facebook na nilikuwa ninatarajia naye pahali nimemfikisha aanze kushika mkono watu wengine. Sasa unaona, sasa Obina akipitia aone hii video atakuwa anasema yes, that's my girl. Hivyo ndivyo yenye nilikuwa nikitaka. Unashikwa mkono, unaomoka ama unasonga mbele, unashika mwingine mkono, mnaenda mkiendanga. So hii video kusema ule ukweli imetouch tu watu wengi kwamba na si huyu msichana peke yake amesaidia guys, don't quote me wrong. Yes, amesaidia watu kadhaa kadhaa. Unakumbuka hata kuna wakati alienda akapeana manguo kule kwao, akasema lakini watu mnajua kumuokota. Alienda na nguo zenye alikuwa ametumia akapelekea watu kule nyumbani, akasema unajua huko ushago watu wanakuanga wameparara. Akatumia hiyo neno kuparara. We, aliokotwa, akaokotwa. Hii, usiambie watu wameparara, sijui nini, si hata wewe mwenyewe bado umeparara, kwani unajiona kama huyu msichana kila kitu anachofanya mnamuokota tu, lakini yeye angalii nyuma, anaenda mbele kuenda. Unaona vile mama nini zinatokezea. Mtu anaenda ana sign ma deals. Nikawauliza kwa ile video yenye nimefanya jana, kunao watu wako na channels zao ziko na numbers like mtu amefikisha million, mwingine amefikisha 800, 700,000, lakini kupata tenda kama hizo, kupata deals kama hizo ni ngumu because it depends on your channel. Hizo video zako ni nini, what are you doing there so that this hawa wafadhili wakuje waangalie channel, waperuzi, wakague channel yako, waione kwamba this channel inafaa huyu mtu tumpatie kazi. Like pale TikTok kuna wakati last year kulitrend na hata saizi bado hizo mavideo zinaendelea. Like wewe una grow your channel kwa matusi. Nimeongelelea katika hiyo video ambayo nilifanya jana. Ukienda kuisikiza utakuta nimeongelelea kuhusu hizi vitu. Badala ya wewe kukua yani na mdomo tamu, furahisha watu, chekesha watu. Kama wewe ni comedian, chekesha watu hapo tucheke. Kama wewe ni mtu wa kupika, pika mautamu hapo tu watch. Kama wewe ni mtu wa kufanya tutorials with a respect and discipline. Watu wana watch jamani, ujue hii ni internet, watu wana watch all over the country, all over the world. Karibu. Pole guys, kuna mtu alibisha huko.
Yeah, na sasa ni biashara, huwezi kunyamaza, ataona umemuignore. Yeah, so tukue tukininio mavideo zetu. Hii ni internet, unajua internet ni yani ukisha posti kitu kwa hizi social media watu wengi wana watch, hata si wa country moja pekee, watu wana watch, unaona. So I think hiyo video ambayo dema Facebook wa Facebook wamefanya kuhusu yule msichana ambaye ameenda akamwombea nafasi ya kujifunza kuhusu nywele akaweze kusomea, anasonga tayari watu na anapata kakitu, but unajua kitu, kazi ukiwa na ujuzi nayo ni bora zaidi. Yes, ni bora zaidi, unaifanya kulingana na ule ujuzi ambao ulipata kwenye ulipata, kama ulienda kusomea wapi, ulienda kusomea wapi. So unakuja una apply na unapata more clients, okay? Yeah, so video ya leo ni ya kufurahisha na nafikiri kwa juhudi zake huyu msichana demu wa Facebook anajaribu kumjibu Obina vile alijibu watu kwamba si kuwa naendelea naye, ni mtu nilikuwa nimeshika mkono kunurture the talent and also kumshika mkono, yani mtu from kwenye ako unamsongeza mbele, na yeye ukimwachilia from there ashike wengine akisongeza mbele, unaona eh? So I'm really happy. Na nimetangulia kuambia kwamba si huyo msichana peke yake amesaidia, amesaidia watu wengi. Nilikuwa nawapigia story ile ya nguo kule kwa. Anyway, thank you so much for watching and stay connected. Kama huja subscribe, please subscribe, bonyeza hiyo kengele inapotokezea hapo kwa kupatiwa taarifa nikiupload video nyingine. It's a bye for now.